Mi nataka nikuulize swali moja tu kupitia The Deep Talk ambayo unaitazama live wakati huu. Je, ushawahi kumwandaa mrithi wako halali atakayesimamia mali zako, kuzilinda na kuziendeleza kama wewe ambavyo sasa unafanya? Acha nikufahamishe ewe mzazi, si baba si mama pia. Ni kasumba kubwa ya sisi wanafamilia wengi kusahau kuandaa watoto wetu kuja kuwa warisi bora wa kuendeleza mali zetu. Yamkini kuna baadhi ya mataifa wamefanikisha sana katika hilo, hasa ughaibuni. Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu, chukua hatua leo. Katika watoto sita, watatu, wanne, wawili na hata mmoja uliye naye, basi anza kuwafundisha leo juu ya thamani ya mali ulizozitafuta na kuziandaa kwa ajili ya kesho yao. Basi hata wewe jifunze pia kuwafundisha, waifahamu thamani hiyo, waienzi, waiendeleze na kuitunza pia. Wafundishe wanao kuwa na bidii katika kazi, wafundishe wanao kutumikia zaidi ya kile ulichoandalia, na si kukifuja na si kukitumia vibaya, na hata mwisho kuipoteza dira na nafasi ambayo ulikuwa umeitengeneza kwa jasho na maumivu makubwa. Watengeneze waithamini, waamini kwamba kesho itakuwa ni njema, kwa sababu uliwaanzishia njia na wao wanaendeleza njia. Hakikisha unamtengeneza mrithi aliye bora katika mali zako. Mwanao ndo nafasi ya kwanza. Take the moment.